Wilaya ya Chato iliyopo mkoani Geita imeanza rasmi kumwenzi aliyekuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa kufanya maonesho ya utalii, na leo ndio ilikuwa ufunguzi rasmi wa maadhimisho hayo. Hapo mashindano ya mitumbwi ndio swala ambalo wakazi wa Chato wamelishuhudia. Mbio zilianza kisiwa cha Rubondo mpaka kwenye kijiji cha Mrani. Takriban mitumbwi 28 ndio ilishiriki kwenye mbio hizo. Mitumbwi 26 ni wanaume pekee walioshiriki na mitumbwi miwili ilikuwa ni ya wanawake. Ni umbali wa kilomita 8 kutoka kisiwa cha Rubondo mpaka kijiji cha Merani ambapo ilikuwa ndio mwisho wa mashindano hayo. Ilikuwa ni furaha na shangwe kwa wakazi wa kijiji cha Merani kushuhudia mvutano mkali wa mashindano hayo, maana ilikuwa ni vute ni kuvute ndani ya ziwa Victoria, maana ilikuwa ni vita vya wanaume, ilikuwa ni vita pia vya wanawake wa shoka ambao walishindana kwenye mashindano hayo, na washindi walitangazwa na kaimu mkuu wa mkoa wa Geita Wilson Shimo.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na kamati ya maandalizi na viongozi wote meza kuu na wanahabari na wananchi, sasa nitoe majina yafuatayo kama ambavyo yameandaliwa na kamati yetu. Mimi nitaanza na mtu ambaye ameshika nafasi ya 10 kwa wanaume, na kwa sababu kila mtumbwi ulikuwa na watu watatu, basi nimechukua angalau jina moja kuwakilisha timu hiyo kwenye mtumbwi mmoja. Basi niombe nafasi yetu ya namba 10, nikisema jina basi njoo pale pembeni watu wakuone vizuri, na sisi wanamwerani tumpe makofi yake ya nguvu. Nambari 10 ambaye yeye ametumia dakika 55 na sekunde 21 ni Dalali na timu yake. Tumlete kwa makofi mengi Dalali. Simama hapo. Nambari 9 imekamatwa na Pambano ambayo yeye ametumia dakika 45 na sekunde 53. Namba 5 hiyo. Namba 4 Fabia dakika 44 na sekunde 18. Nambari 3 Samson dakika 44. Mpishano wa sekunde tu. Nambari 2 Sumila dakika 43. Nambari 1 oye! Basi nambari 1 ambaye yeye ametumia dakika 38 tu ni mwenye mtumbwi nambari 44, naye si mwingine ni Manyama na timu yake. Manyama oye! Upande wa kina mama aliyekamata nafasi ya kwanza ni timu ambayo imetumia dakika 56 na sekunde 18, mtumbwi nambari 46. Nambari ya pili wanawake, naanza mwanzoni huku, ni mtumbwi uliotumia risali 1 na dakika 4 ambao umeongozwa na Laurensia Brasio. Laurensia na timu yake oye! Nambari 1 kwa kina mama ni timu iliyoongozwa na Kamanda Jasiri, na yeye ametumia dakika 56 na sekunde 18, naye si mwingine ni Veronica Abdu.
Kwa jina ninaitwa Mateso Juma, kutoka kijiji cha Buungu
Ya DJ mgeni rasmi.
kilichoko ndani ya kata ya Kigongo. Kwa wastani ninashukuru sana waandaaji wa zoezi hili, na mimi pia ninajitia nguvu kwa sababu nimekuwa mshindi namba 1 kati ya washindani 84. Hivyo ninamshukuru sana Mungu na ninajitia kifua kwamba nimepambana vya kutosha, na mpaka dakika hii sina sababu nyingi za kuelezea zaidi sana ya kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyenisimamia ndani ya zoezi hili.
Pamoja na kwamba tunahamasisha utalii, lakini ambacho kimenifurahisha zaidi, kuna kina mama sita ambao wamejitoa kwa ajili ya kupiga makasia hizi kilomita ambazo watapiga sawasawa na kina baba. Kwa hiyo hii hapa itahamasisha zaidi, na wengine kina mama watajitokeza kwa ajili ya kuhamasisha utalii kwenye kisiwa cha Rubondo.